Kanuni nyingine ya kupanda level, lazima ujitengenezee akiba. Kwa 2025 lazima uwe na akiba, na akiba hailiwi, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kuhifadhi hela. Moja ya vitu vigumu duniani ni kuhifadhi hela. Unaweza ukapata milioni 100 hapa dakika 10 una, kwa sababu mahitaji ulionayo wewe yanazidi fedha ulionayo. Kwa hiyo hakuna fedha itakayokutosha wewe, ila bajeti na akiba utakayojiwekea itakuwezesha kutimiza mambo makubwa makubwa. Wewe unaweza kuweka akiba utaki tu, na una pepo liko nyuma yako linalo kucontrol. Hata kama unapata mshahara 100,000, akiba inakusaidia mambo mengi kaka. Kuna watu wao wanaferi, kuna watu wao wanakwama. Tunaita mali zinazotokana na akiba. Duniani kuna mali zinazotokana na nini? Na akiba. Mtu anakuja, kaka, nimepata shida bwana, nimepata shida bwana, hey, bwana, nilikuwa na mkopo benki nimeshindwa. Sasa hichi kiwanja changu hiki ni milioni 200, lakini mimi naona uchungu kuwapa benki, bora nikupe wewe mwanangu, nipe milioni 25 au 30. Akiba ndio inakuokoa, unakichukua. Wewe una sasa. Kuwa na akiba dada, acha kuniangalia, kuwa na akiba. Nyie mmejaza mavitu tu nyumbani. Hakuna kitu kigumu kama kuweka akiba, hasa kujiwekea we mwenyewe. Ni rahisi mwanamke kucheza mchezo akapata milioni 50 kuliko ni kujiwekea mwenyewe. Muulize Neema, ucheze mchezo wewe. Wangapi wanacheza michezo hapa? Vikundi, vikoba, hamna. Wote wagumu kama mimi. Na wewe ucheze. Naonaga wadada wanacheza mchezo. Kila siku namkuta mdada na mawazo kweli. Baby vipi, niache leo, leo niache kabisa. Hayuko sawa. Michezo na waendesha. Vikoba vinawatesa mama zetu vibaya. Anajiwekeza, anajiwekeza, wenyewe mwezi wa 12 wanafanyaje? Wanavunjaga. Unashangaa mwanamke kapata milioni 50. Sasa hiyo milioni 50 kwa nini asijiwekee mwenyewe benki? Hawezi, kwa sababu kutunza fedha ni kitu kigumu sana. Ni kigumu sana. Lakini ukiwa na malengo ya akiba, kwamba lazima niweke akiba na akiba hailiwi, malengo lazima atafanyaje? Yatafanikiwa. Mungu akusaidie uwe na roho ya akiba.